Aje ni aje, poa sana. Najua mmekuwa mkinitafuta. Sasa tumerudi na tumerudi na mazuri. Watu wamekuwa wakinipigia simu hapa na pale. Waniambia Mr. Joshua ni aje, umenitupa siku hizi huko nini nini, nimerudi. Sasa mambo iko fiti na nyinyi mfike pale YouTube, search Mr. Joshua, subscribe, finya hiyo button, finya hiyo button na mambo inaenda kuwa mzuri sana. So kuna video nimewatayarishia hapa, video kali sana. So endeni mjibambe na msubscribe. Karibia, usiogope. Karibia, naona unaangalia, hutaki kuongea, unaona nini?
Mimi nataka kusoma kwanza nijue kwani kuna
Unataka kusoma? Haujasoma bado? Umesoma sasa? Inasema aje?
nimeona ati ukujie pia hapa.
Sasa umekujia fare. Naona umekuja fare na mtoto. Unaenda wapi?
44.
44 Githurai ama Githurai.
Githurai.
Na hapa town unafanya kazi gani?
Na hoka nauza sandara.
Wewe ni hoka? Unaoka vitu kama gani na gani?
Sasa nauza kare kuguthiaga atia?
Unauza nini?
Nauza thandara macheza Na ukwaju na mkwaju.
Ah, usiogope. Sandara peke yake? Oh. Na ukwaju. Na kazi inaendelea aje?
Kazi sio mbaya hivyo.
So fare yako kutoka hapa kwenda kwenu ni pesa ngapi?
So ni 100.
Ni 100. Na uko na mtoto ama ni mtu mmoja sasa? Mtoto ulipi? Unalipia mtoto?
Hapana, huyu nashikilia tu hivyo.
Oh. Sasa nataka uniambie kitu moja unakumbukanga mtu ashai kufanyia. Kitu nzuri yenyewe huwezi sahau hadi wa leo. Mtu ashai kufanyia tu kitu mzuri na hadi saa hii unakumbuka.
Kitu poa, kindu kiega.
Miaka ngapi?
Kitu kiega kutoka ukiwa mtoto hadi saa hii.
Miaka gani hiyo?
Kaundu kega kana gukenia.
Wakati ndio ni maiki.
Moja, niambie tu moja.
Unajua ni mingi.
Niambie moja.
Moja tu, toa neno moja.
Labda mtu alikulipia fare, labda mtu alikupatia nini nini kitu kama hiyo.
Mimi ni mtu wa duthi, alinipea so kama sina chochote kwa nyumba.
Mtu wa duthi.
Mtu wa duthi.
Na ulikuwa unaenda wapi?
Niko siko na chakula ya mtoto.
Na akakupatia.
Akanipea.
Na ukafurahi sana.
Sana, hata wale wanakumbukanga.
Sasa hiyo ndio kitu na encourage. Hii na encourage ukiwa na kitu kidogo, hata mwenzako mgawie kidogo.
Ni kweli.
Si lazima kuwe na milioni ndio usaidiane.
Hiyo so ilinisaidia na ilinitoa mbali.
Na inaweza kuwa hata alikuwa na soo mbili akakupea soo.
Ni kweli.
So fare yako ni how much? 100. So nikikupatia 100 uko sorted.
Ni kabisa.
Sawa. Acha nikupee soo yako.
Asante. Mungu akubariki sana.
Si ni hivyo? Sawa, tuendelee na kuspread kindness kwa watu wengine.
Kabisa.
Si ni hivyo? Ashikilia uzito. Sawa. Haya. Una mwingine?
Mimi naitwa Jane Njeri.
Je?
Jane Njeri.
Naongeza sauti juu hapa nasikia kuna kelele.
Ona Jane Njeri.
Kutoka wapi?
Toka Gachie.
Na kazi unafanya hapa ni gani?
Mimi na ama hawking.
Unaoka.
Yeah.
Unaoka nini na nini?
Na hawk matunda, machungwa, sandara, vitu kama hizo.
Na kazi inawapeleka aje saa hii?
Ko tu 50-50 tunauza, saa ingine kuna gadha, lakini tunajikaza tu.
So unakujanga saa ngapi, unatoka saa ngapi town?
Mi huwanga natoka kwa nyumba 6, nafika Nairobi saa 1 ama saa 1:30, naanza kazi saa 2.
Okay.
Yeah.
So umeona nikisimama hapa ukaona ninasema nini na ukakuja ukapendezwa.
Nikapendezwa pia.
So ni kitu gani mtu ashai kufanyia ukiwa ukafurahia? Nieleze story moja.
Story moja nilifurahishwa na shosho yangu kwa ajili niliachwa na madhe, yeye akanilea.
Volume kidogo.
Hiyo kitu huwanga inanifurahisha sana nikimuona.
Okay.
Yeah.
Hadi wa leo unakumbuka?
Hata leo nakumbuka tu.
Oh. Na hiyo ndio nataka ni encourage watu huku nje tusaidiane.
Yeah.
Ukiwa na ile kidogo, hata kwa barabara ukivukisha mzee kutoka hii side kwenda ile ingine, hiyo ni kitu mzuri.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
So fare yako ni pesa ngapi?
Huwanga nalipa so si pesa mingi.
So iko sawa.
Iko sawa.
Nitakuwa nimekusaidia. Sawa.
Kabisa.
Na wewe ile siku utapata kitu, saidia mwenzako.
Nitasaidia tu.
Usianze kumsengenya ukisema yeye aende nini, hapana, tumsaidie.
Yes. Yeah.
Si ni hivyo?
Kabisa. Barikiwa.
Si ni hivyo? Haya, kuwa na wakati mwema. Ni kitu ya ukweli?
Mimi naitwa Waweru
Waweru. Waweru nani?
Douglas.
Ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi?
Ne?
Ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi?
Mimi natoka hapa.
Unaweza toa mask kidogo ndio sauti isikike.
Nilitoa maji.
Ndio isikike sauti, unajua hapa kuna kelele.
Oh.
So ulikuwa unatoka wapi kwenda wapi?
Natoka Muthurwa,
Oh, na unaishi wapi?
naishi Ndenderu.
Ndenderu. So ulikuwa unataka fare. Ni pesa ngapi kutoka town hapa kwenda 50?
50.
So nikuuliza swali, kutoka ukuwe mtoto hadi ufike mahali umefika, kuna kitu mtu ashai kufanyia kitu mzuri unaishi kukumbuka?
Kati kitu
Kitu mzuri mtu ashai kufanyia.
leo
Kutoka tu uzaliwe hadi saa hii.
kunazo mingi, kunazo mingi.
Tusonge kidogo hapa. Nipatie tu moja, nikumbushe moja.
Kuna wakati nilivunjika mguu nikapatiwa miti na daktari kule Kenyatta free.
Akakupatia free. Na hadi wa leo unakumbuka.
Nakumbuka kabisa.
So unaona ni kitu mzuri hiyo, si ndio? So leo nikikupatia fare na wewe, ile siku utakuwa na fare siku moja, na wewe ukumbuke mwenzako.
Sawa, ni sawa.
Si ni sawa? So nikutafutia how much?
Lete 70
70. Na wewe ile siku utakuwa na kitu unaweza saidia mtu umsaidie.
nitamsaidia.
Sawa? Wacha nikupatie 100.
Sawa, ni hivyo.
Si ni hivyo? Sawa. Asante.
Sawa.
Yes.
Sina fare joman.
Hauna fare.
Eh, ya kwenda Ronga.
Fare kwenda wapi? Ronga.
Eh.
So umekaa saa hii ama ulikuja asubuhi?
Mimi nimekuja asubuhi. Eh.
Hebu jitambulishe majina yako kamili kwanza.
Mimi naitwa Ismail Wendo.
Alafu tuteremshe hii ndio sauti ikiwa clear.
Mimi naitwa Ismail Wendo.
Ismail Wendo from Ronga.
Eh. From Ronga nimeenda mjengo, nimekaukiwa, inabidi jo nipige mahesabu venye ndafika mtaani.
So mjengo unachapa wapi?
Mimi napiga mjengo Inda.
Linda.
Eh.
Okay. Na nyumba na unaenda Ronga.
Na mimi naenda Ronga.
So mjengo saa hii imekatika ama kesho utakuwa mjengo?
Kesho naenda kubahatisha. Kesho sitaenda, itabidi paka Monday.
Okay.
Eh.
So ukapita ukaniona hapa ukasema uniongeleshe.
Nimeona una advertise hapa, niko ni kama una ni enjoy ama si kama ni ukweli, lakini ukweli wa mambo sina fare.
O, si ku advertise, ni tunasema tunataka watu wajue ile story ya ku spread kindness.
Eh. Eh.
Unajua watu siku hizi kila mtu ako peke yake.
Eh.
Kila mtu anakufa peke yake.
Eh.
Hatutaki hivyo. Tunataka kama uko na kakitu unagawia mwenzako.
Eh, sasa mimi sina fare ya kufika mtaani.
Sawa, hebu nikuuliza swali moja. Kuna situation mtu ashai kufanyia ukafurahia kwa maisha? Mtu akakufanyia tu kitu mzuri na unakumbuka hadi wa leo.
Eh.
Hebu tuambie hiyo story vile ilienda
Ilikuwa ni siku ya Ramadhani na sikukuwa na kakitu. Jamaa akanipatia pesa nikaenda nikanunua chakula tukakula na watoto kwa nyumba.
na ukafurahia.
Nakuja fiti sana.
So unataka nikutafutie fare wewe ufike nyumbani.
Kamia tu.
Kamia peke yake.
Eh.
Sawa. Sasa nataka na mimi ile siku utakuwa na kakitu siku moja na uone jamaa amekwama na wewe mkwamue.
Haina mambo, siwezi achilia mtu amekwama.
Hiyo ndio kitu tunataka sasa watu wajue.
Inafaa tusaidiane.
Si ni sawa?
Sawa.
So umesema ni pesa ngapi?
Kwenda Ronga ni 100 saa hii.
Sawa. Si utafika vizuri sasa?
Hapa itanifikisha home fiti.
Enda usalimiane.
Kabisa bro.
Wazi wazi.
Sawa.
Leta fare.
Unataka fare?
Nimesikia hapa kuna fare ya bure ina happen. Ukiulizwa swali sasa ndio nataka hiyo fare ikuje mara hiyo hiyo.
Hebu kwanza tujitambulishe majina kamili.
Mimi kwa majina yangu ni Moses Chege, msanii kijana wa BS Mfangano wa Cutex Polishing Kuro Pulo Pulo Selector.
Pull up, pull up, pull up selector. Hebu anza tena. Hebu anza tena.
Kijana wa Cutex Mfangano Street, kuwapaka kila siku kuroria.
Tusonge kando kidogo.
Na bado mimi ni rapa, najua kurap, mimi kuroga hapana machezo brother.
Hebu tuteremshe kidogo tuongee tusikike vizuri.
Oh.
So kazi yako hapa town ni kufanya nini?
Kazi yangu ni kuwapaka kucha, kuwatengeneza very serious. Unaona niko na kitu ya beauty hapa na kuwarapia kidogo.
Oh. So leo umeniona hapo ukasema ukuje uchukue hiyo fare.
Sasa nimesikia kuna fare hapa, ukikuja tu unapatiwa fare immediately na pesa ya bure ya Chagwe Kanairo. Sasa nikaamua mara hiyo hiyo fare ipatikane.
So mimi naitwa Mr. Joshua na mimi ni YouTuber.
Oh.
Mimi tunasema tufanyiane mazuri wakati tuko na kitu. To spread kindness, ile tu ukarimu ya watu.
Bas. Bas.
So Kama ni fare nitakupea fare. Umeniambia ni shilingi ngapi?
150 peke yake kutoka
150. Na wewe ile siku utakuwa na fare siku moja, ama si lazima ukuwe na fare. Kuna siku unaweza kuwa hata na viatu mingi uokoree msee.
Haina mambo ndugu yangu.
Ama ukienda mahali uone mama mzee anavuka barabara, umsaidie kuvuka barabara.
Haina mambo.
Unajua hapo ni kusaidia mtu.
Hapo ni kusaidia na mambo na mwisho ni pole pole.
Sawa. Ni pole pole. So tutakutafutia fare yako. Alafu tuseme mambo ni safi.
Mambo ni sa na bado mimi ni rapa, naweza warogea kidogo hapo, hata naweza warogea kidogo.
Mambo ni safi. Unaweza roga kidogo. So ningojea uroge kwanza.
Na unaweza ngoja niroge kidogo.
Ah, roga basi.
Ati mbogi ni mbaya na bado ni genje stambui mambulenda jo vile watoka pepe tavis like a 1 million fro with the beat like a superman cosmo wanataka gang gang rada ni chafu na leo tuko na msoo kupea na fair karibu sana nikusaidia najua vile mambrina na tesa mjini Kanairo na mbogi ni genje.
Yeah. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Hapo sawa. Acha upate fare yako.
Fare imepatikana.
Na juu ya juu umerap unakula so mbili.
Haina mambo ndugu yangu, nimepata fare.
Si umepata fare?
Fare yangu.
Sasa hebu ambia watu kitu about vile umesikia saa hii.
Sasa kulingana na hawa wazito unaona hapa wa media, sijui kama ni media lakini inakaa ni media kulingana na vile kunaendelea, kuna kakitu, kuna something na happen. Mimi nimeshukuru, nimekuja tu kwa maswali mbili tatu, niko na fare yangu ya 200 ya kunipeleka Dandora Kayole. Kwa hivyo nashukuru sana, na mtu mwingine anaweza kuwa anataka fare hapa, nimeona mambo ni life life, si tafadhali na hakuna kubahatisha.
Si ni hivyo? Ah, shikilia.
Big up.
Wazi wazi. Sawa.
Opportunity.
Yes.
Unanipea fare?
Unataka fare?
Eh, nienda home.
Unaenda hapo wapi?
Hadi Ndenderu.
Ndenderu.
Eh.
Oh. So ulikuwa job hapa ama?
Eh.
Na kumeenda aje?
So kuna venye unakaa job, alafu leo kwa kubaya wera imekataa kabisa. Eh.
So sasa hii huko job.
Eh, saa hizi kwa job ni kurandaranda tu mtaani.
Hebu jitambulisha kwanza majina, unaishi wapi?
Mimi naitwa Ayub Kariuki, mimi naishi Ndenderu Kiambu.
Kiambu.
Eh.
Na leo ulikuwa umekuja shughuli asubuhi ama umekuja saa hii saa hii?
Nilikama asubuhi masaa ya 7.
Oh. Na ni kazi gani unafanya huku town?
Eh. Huku nafanya kazi ya hoka, kazi ya kuuzia wasee nguo.
Okay.
Eh.
Naoka mnawasumbuka sana.
Eh.
Kuna mwenzako pia amekuja hapa akaniambia pia amebebewa vitu zake.
Eh, tunasumbua sana na makanjo. Saa lazima msee anakaa akiwa macho na ukienye umepata, wakikukamata unawapatia.
Na unauza nini sasa?
Nauzanga manguo za ladies, masweta, hiyo.
Na biashara inakupeleka, wacha hiyo challenge ya nini ya kanjo, biashara inaendelea vizuri.
Eh. Okay, tuseme kwa saizi hakuna pesa vile, kwa maana pia unaona economy iko chini bado.
Okay.
Eh.
Oh, na mimi naitwa Mr. Joshua.
Yes.
Na mimi ni YouTuber.
Eh.
Na naendelea naambia watu.
Eh. Eh.
So ndio sasa leo nimesema nikuje huku town nikutane na watu kama wewe, ni wa promote in one way, at least unaona hamtanisahau.
Eh. Yeah. Yenyewe.
So kutoka hapa kwenda home kwako ni pesa ngapi?
Kwenda wapi?
Kutoka mahali una stay?
Kutoka hapa Wira mpaka mahali nakaa. Kutoka hapa mahali nakaa ni so mpaka Ndenderu.
Mpaka Ndenderu. Na stage yako iko wapi?
Eh.
Tukiwa hapa.
Ha?
Stage yako iko wapi?
Stage iko Odeon.
Odeon.
Eh.
Iko ile side.
Eh.
Okay.
Yeah.
So nikikupea 100 itakusaidia.
Itanisaidia sana. Eh.
Sawa. Na wewe hebu unikumbushe, kuna mtu ashai kufanyia kitu na kitu nzuri na hujaisahau hadi saa hii.
Eh, iko.
Hebu niambie story.
Eh, kuna msitu tulikuwa maarifu sana na kuna mahali nilikuwa nimekwama sana na pesa na alikama akanisaidia sana, so alinisaidia place kubwa sana.
Alikusaidia aje? Nataka kujua hiyo story, the real story.
Eh.
Alikusaidia kiaje?
Okay, kuna place nilikuwa nimeshikwa na kaloan kiasi, nilikuwa nimekopa kwa hizi stuff kukopa juu ya biashara, so akakati aliona kabisa ndaeko kwa ile CRB, akama akaniambia nisiteseke juu pia nilikuwa nimekaa vibaya, so akakama akaniokolea na pia akanisaidia kulipa keja.
Akakulipia loan?
Eh, akanilipia loan.
Ulikuwa umewekwa CRB?
Yeah, nilikuwa nimekembwa nikiwa CRB na akanilipia kanini kwa maskani. Eh, ikaishia vizuri na hata hajai kam kunidai ni arifu yangu.
Na story ikaisha vizuri. Hadi wa leo hajai kudai.
Hata hajawahi. Eh.
Tunaona story kama hizo ndio vitu unakumbuka, huwezi sahau.
Eh, eh.
Sawa. Acha nikutafutie fare, uende nyumbani na wewe ile siku utapata uko na kakitu na kuna jamaa anateseka, muokoree.
Eh. Eh. Si ndio sasa?
Usianze kumsengenya ukisema huyu jamaa nini na nini, muokoree at least hata yeye ataenda kuambiana story kwa mtu mwingine.
Eh. Enyewe.
Si itakuwa poa?
Itakuwa poa sana.
So ni kujenga kasoro yako
Eh.
na tuseme mambo ikuwe sawa. Umesema ni Ndenderu?
Eh, Ndenderu.
Uko na change?
Eh, sawa sawa.
Si hapo ni sawa?
Eh, sawa sawa, nimeshukuru sana.
Sawa, enda usalimie watu wako huko.
Asante sana. Ndawasalimia sana. Eh, nimeshukuru sana.
Sawa.
Ah, poa, asante.
Hebu jitambulishe kwanza majina.
Naitwa Anthony Kuria.
Anthony Kuria.
So unauza nguo huku Tao?
Kama hoka.
Na ushamaliza kuuza nguo sasa?
Sasa shabebwa na kanjo.
Oh, sasa hii umebewa nguo hauna hata fare ya kwenda nyumbani.
Sasa sina, sasa ni hata nazunguka nione kama mtu atanipea mboka tu nikae kae hapa tu hata nimpigie mboka nipee kaso.
So mi kazi yangu mi naitwa Joshua na huwa na shoot video za YouTube.
Yeah. Oh.
So leo nimesema nikuje tuendelee ku spread kindness.
Eh.
Unajua kuna kitu mtu ashai kufanyia mahali ukafurahia sana siku moja na unakumbuka, unaweza niambia?
Kitu mtu ashainifanyia.
Labda ulikuwa umekwama mahali mtu akakukwamua.
Sasa kitu mtu amenifanyia nikafurahia. Labda kuna mtu aliniongelea kwa landlord nikafunguliwa nyumba.
Oh, ulikuwa umekosa karent.
Nilikuwa nimekosa rent, tarehe zikapita zikafanya hivi hivi na hivi. Alafu nikaambia huyu jamaa kwa sababu sasa unajuana na huyu mwenye nyumba. So ni amenifungia nyumba. Jamaa akaenda akaongea na yeye akanifungulia nyumba. Kanipea siku 10, nikalipa rent yangu mdogo mdogo. Hivyo tu.
Na si unaona kutoka hiyo siku hiyo hadi wa leo hujaisahau.
Sijaisahau na sitaisahau.
Ilikuwa kitu mzuri.
Hiyo ni kitu kubwa tena sana.
So kutoka Tao kwenda Kitengela ni pesa ngapi?
Unajua kulala nje nayo. Hiyo inakuanga 80, 70. Lakini sasa hii sasa rush hour hii. Sasa hii ni 80.
So nikikupea 100 itakusaidia.
Itanisaidia mbaya sana nayo.
Acha nikusaidie. So kenye tunataka kufanya saa hii, tunajaribu kuambia watu kindness ni kitu ya muhimu sana.
Ni kitu ya muhimu, unajua nayo siwezi kusahau.
So shika fare yako. Wewe utanisahau.
Sasa unaona hii siwezi kusahau. Na uendelee
Sasa na wewe siku moja utakuwa uko na kitu na mwenzako hatakuwa nayo.
lazima nimtendee hiyo.
Lazima umtendee hiyo.
Venye umenifanyia lazima nitamtendea hiyo tena.
Si ni hivyo?
Hiyo nao lazima. Unaona venye umenifanyia leo?
Usikuwe na wakati.
Lazima hata nikipata mtu mwingine ako na shida, siwezi kosa kumsaidia.
Na hiyo ni mzuri.
Na ubarikiwe.
Asante.
Ndio.